Mtu. Baba mtu.
Ah, mama.
Mambo.
Vipi? Fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama fresh, naona umechoka na kazi bwana.
Ambie. Kawaida si unajua.
Eh,
Niambie.
safi tu.
Vipi, mbona hivyo? Wapi unaelekea?
Ndani nikasuke mume wangu. Unajua tena.
Ah, ukasuke. Kwa hiyo
Nyumba hela nikasukia.
shilingi ngapi?
Kama 20,000 tu.
20,000. Ah, hizi nywele za 20,000 hizi.
Hiyo hiyo inatosha bwana. 20,000 ni kitu.
Sasa hapo ngoja mimi nakupa elfu na kuongezea 30,000.
Haya.
Maana una marafiki wengi. Kwa maana nitakupa 50,000. Sawa? Eh. Hizi hapa. 50,000. Hebu hesabu kabisa kama ni yenyewe.
Asante mume wangu, ndio maana nakupenda mume wangu.
Kasuke mama upendeze, si unajua? Hamna noma. Kasuke basi upendeze.
Asante. Asante.
Hapo. Basi jitahidi kumwambia yule fundi awai ili uwahi kurudi nyumbani, si unajua? Mimi utanikuta hapa hapa.
Mtoto sio. Haya sawa.
Haya bwana.
Haina noma. Najua tu wewe kukasirika yani.
Mambo gani hayo na wewe bwana? Mtu tunaidiana mida fulani, uliniahidi saa 9:30. Saa hii saa 11.
Haya, naomba nisamehe tu bwana.
Vitu vingine unazingua bwana. Saa 11:30.
Naomba unisamehe bwana.
Sasa issue unajua issue sio kusamehe.
Naomba unisamehe bwana na mwenzio. Ka
Yaani issue hela niliyokuwa nimekwambia nina shida nayo. Saa 10 ilibidi ndo niwe naondoka.
hamna shida. Kwani
Manake mzigo umeshaagiza sasa, manake nimeingia mkopo tena.
hujawaomba kwamba kuna nani kidogo lakini
Unazingua. Unazingua, nipatie basi hiyo hela. Nipe hata yote.
nipatie shilingi ngapi?
Wewe mwanamke.
Bwana mwenzio yule mpuzi wa nyumbani kule.
Wewe ule jamaa tajiri bwana ana hela.
Yule kule sasa atanifikiriaje mwenzio?
Sio atakufikiriaje? Kwani wewe
Nimemwambia naenda kusuka sasa.
kusuka bei gani? Kwani si unasuka hata za 3,000 bwana? Wewe nipatie tu hata zote.
Hapana basi.
Ila unanifelisha unajua. Sasa hizi manake
Jamani, yule yote yule mwenzio. Alafu huyo amenipatia ananiambia nikasuke nywele za 30,000 alafu mimi nimechukua 20,000 kweli?
bwana yule jamaa yako mbona hanaga noma yule, utamuelekeza.
Akiona tena sijapendeza ndio hivyo changamoto.
Ila haina noma, haina noma. Nitaangalia michakato ila imenifelisha sana.
Sawa, kwa hiyo kukutana tena lini?
Nitakucheki.
Yaani wewe ndio ulivyo. Mpaka mimi nikutafute ndio hivyo.
Nitakucheki. We, mbona kama uniamini?
Jamani.
Mimi nitakucheki, nitakucheki.
Tujaliane basi, tujaliane wenzangu.
Ah. Nitakucheki. We, naenda kuunga salio sasa hivi au?
Haina.
You sit there with that look on your face like you won. Like nothing that I say is gonna change how you feel now. You sit there and you tell me you fell out of love. And we are in your way, so you just gotta leave now. And we just need to understand your reasons. And you are gonna justify this treason.
Ah, inakuwaje?
Sasa kidogo mama.
Kama kaa.
Karibu basi.
Halo, nashukuru sana.
Karibu.
Ah, nilikuwa natafuta duka la nguo za kike. Kumbe nimebahatika hapa, nime nani kabisa.
Ah, hapa ndo umefika. Eh, yaani pa kila kitu kama unavyoona hivi nguo za watoto wa kike hizi unaona?
Maana kuna shemeji yangu anahitaji vitu vikali vikali, si unajua?
Eh, ah, sio kama huu msimu lazima watoto wa kike wavalishwe.
Na vitu vikali hapa.
Hapo shilingi 2,000.
Aha.
Ni shilingi 2,000. Wewe pia kuna hizi suruali za watoto wa kike, na hizi sketi.
Hapa sasa. Ah.
Eh, kwa hiyo ni wewe sasa.
Sasa yule anahitaji mapigo fulani hivi, ngoja.
Aha.
Wewe nimwangalizie hapa maana.
Yaani hapa tunasema tufuate wenyewe.
Au unaweza kuta naweza nikachagua afu nikachagua ndogo afu nikachagua kubwa, lakini hii inaweza maana yake hapa nataka nimshtue kabisa.
Ilikuwa nzuri angekuja mwenyewe. Ah. Sawa sawa, basi fanya hivyo. Mpigie kabisa ili aweze kufika.
Ngoja ngoja nimshtue.
Sawa. Karibu sana.
Halo, nashukuru sana.
Maana nimezunguka zunguka sana huko.
Hapa ndo umefika kwa Mr. Makova, yaani hapa kila kitu kipo.
Sawa sawa.
Kila kitu kipo. Karibu sana mtu.
Hey, halo. Mambo vipi my dear? Halo, yani nimepita kuna duka fulani hivi. Lina vitu vikali sana na naamini hata wewe mwenyewe utavikubali. Ni nguo kali, yani nguo kali nilikuwa nataka sasa nimeona nikichagua mimi mwenyewe naweza nikakosea. Sasa nilikuwa nafikiri kwamba ungekuja uje uchague chague hapa si unajua? Nakukubali sana na nataka uwe muda wote wewe unawakawaka unajua? Fanya chap maeneo fulani hapa utakuta kuna kama kuna kakibanda fulani hivi. Maeneo hayo hayo. Ukifika hapa mimi utanishtua afu mimi
Tuambie hapa hivi atakuta pana bango limeandikwa Makova hapo.
ukifika maeneo hayo wewe nishtue afu nikuelekeze. Ah, poa. Ah, anakuja.
Anakuja.
Si unajua lazima nimfanyie vitu vikali vikali.
Sawa sawa. Karibu sana isia.
Halo, nashukuru sana.
Karibu sana. Pia vitu vipo vingi. Kwa mfano hii mitandio ya watoto wa kike.
Ah. Haya ndo mambo yake.
Mitandio hii.
Ah.
Sawa.
Huyu ni noma sana. Ngoja nimsikilizie hapa, si unajua?
Sawa sawa.
Poa poa.
Kacheka cheka, happy birthday to you. Huyu happy birthday yetu. Keki. Tutengeneze hapa. Happy birthday to you. Besi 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 to you.
Nahangaika kumtafuta kumbe anakuja.
Besi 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 to you. Wewe wewe.
Mbona umechelewa sana?
Umekujaje huku na wewe?
Kwani vipi? Nimeona kuna vitu vikali vikali hapa. Uje basi uone. Uje uangalie. Wewe. Mbona kama hivyo? Ipo.
Ona.
Bro. Kumbe kashafika bwana.
Ashafika.
Wewe mama mtu vipi? Uje uone nani?
Safi sawa, safi sana. Aje chague, aje chague.
Aje achague.
Aje chague.
Ingia.
Apite tu.
Mama mtu mwenyewe ni huyu hapo bwana.
Uko wapi?
Wewe.
Mara unadika kama wewe utaonekana
Kwani vipi?
Huyu mke wangu.
Mke wako?
Ni wanawake nini?
Bwana bro.
Wewe umekosa nini kwangu tu?
Naomba mnisamehe.
Na hujai niambia chochote.
Hebu sikia ngombe hivi. Hivi ni mke wangu.
Kweli?
Ameniahidi kwamba nitakusuka.
Naomba mnisamehe tu.
Wewe.
Yaani kufanyia hebu pisha kwanza.
Bwana bro. Ushaanza kuniharibia siku.
Naomba nipe
Sikia,
Kwa
mnisamehe.
kwangu unakosa nini? Hamna kitu.
Imezima jamani.
Mimi unavyoniona mimi, yaani wakuishia na mtu nao.
We.
Hapana, naomba nisamehe.
Amna, unarudi.
Nikupungukia hapo kidogo.
Nipe pesa niliyokupatia.
Utakuja tena.
Pesa niliyokupatia, nipe yote.
halo.
Naomba unisamehe.
Dogo, sikia ngombe. Wewe mtoto wa kiume kama mimi. Sawa?
Hai.
Na hao wanawake wapo. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa sababu pesa ninayo. Mimi nina uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Pesa ninayo. Lakini kwa sababu ni mwanaume kama mimi, nakuacha.
Ah.
Ila mama mtu, nipe pesa niliyokupatia.
Lakini bro, yaani huyu unajua vitu vingine bwana.
Naomba mnisamehe.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Naomba unisamehe tu.